Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Kuna kitu ambacho kinaendelea, mchezo wa shirikisho barani Afrika, US Monastir dhidi ya Yanga, mchezo ambao unachezeshwa pale, unachezeka pale jijini Tunis, na sisi tunakusogezea baadhi ya matukio ambayo yanaendelea hapa. Kuhusiana na maoni ya mashabiki, ndio mahala pake. Mbali na hapo pia tutatazama mchezo hapa kwa pamoja na mashabiki. Hapa niko mahala ambapo panaitwa Wembley. Wembley sio Uingereza. Hapa Wembley Kigamboni, kituo kinaitwa Mnadani. Hapa tutapiga story na mashabiki kwenye banda umiza kama kawaida, waseme timu yao wanaonaje. Na jana ulikuwa ni mchezo kati ya Simba dhidi na Horoya, na leo pia mchezo mwingine timu ya Yanga ikiwa inawakilisha Tanzania. Wadau watatoa pia maoni yao kuhusiana na hilo. Pointi ya msingi ni kwa nasi mwanzo mpaka mwisho ili tuweze tukautazame vizuri sana mchezo huu wa leo, lakini pia kuweza kupata maoni ya mashabiki kiujumla. Tufuatilie kupitia Instagram, kule TikTok kote ni JR Mtita TV, lakini pia tufuatilie kupitia kwenye Facebook kama J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Mchezo ambao unaendelea sasa hivi, wadau wapo lakini wanaangalia ligi kuu ya Uingereza. So pointi ya msingi, itapofika saa 1 kamili za jioni tutaungana kuweza kutazama mchezo wa shirikisho barani Afrika. Na moja kwa moja hapa niko na mdau mwananchi mwenyewe ambaye amejitokeza leo kuweza kuitazama timu yake. Mambo vipi?
Safi kiongozi.
Tutazame pale kidogo. Kwa majina ni kufahamu kama nani?
Nite Kesi Nebat Mwinuka.
Sawa sawa, wewe ni mwenyeji wa maeneo haya na mzaliwa kabisa.
Mwenyeji, mzaliwa kabisa.
Mashabiki wa hapa wana kasumba gani?
Mashabiki wa hapa wana kasumba ya utani. Pindi mpinzani anapofungwa basi wengine humtania. Vitu kama hivyo.
Sawa sawa, na siku zote huwa wanaangalia mpira hapa.
Hapa lazima tufike kama jana tulikuwa kwa mtani wetu alivyokandwa, na leo tunaingia sisi mabingwa wa nchi, mabingwa wa muda wote, tunakuja kuangalia chama letu.
Jana ulishangilia sana, inawezekana hapa leo Simba Sports Club wanakusubiri na wewe. Umesema jana wamekandwa na ulikuwepo hapa hapa. Leo wewe mechi unaona ni aina gani? Utakuwa ni mchezo aina gani?
Kihalisia mechi itakuwa ngumu, lakini kulingana na timu yangu na ninavyoiamini, na mimi tutapata ushindi, uhakika wa ushindi.
Uhakika wa ushindi kwa kitu gani labda ambacho kiona, kwa sababu hata Simba jana alikuwa na uhakika wa ushindi.
Simba alikuwa anawaka ushindi, lakini hofu ya wachezaji wao ndio iliyopelekea wao kufungwa, lakini kulingana na aina ya wachezaji ambao ninao, sina mashaka, kwa sababu akisimama mtu mzima Mayele pale mbele, nyuma yake Aziz Ki, winga ikichukuliwa na Morocco au Kisinda, basi hamna kinachoharibika.
Sasa Profesa Nabi, sasa mwalimu wa Young Africans, ungependa zaidi leo aingie na approach gani?
Kwanza aingie kwa approach labda dakika 15 hadi 30, awasome kwa kuulinda kwanza. Baada ya kuelewa aina ya mchezo wao, basi afunguke nao, kwa sababu ukisema ulinde zaidi, mimi naamini utawapelekea wale waje kwa spidi kwetu, mwisho wa siku watatuadhibu, na tukishaadhibiwa kurudisha goli itakuwa mtihani. Umeona? Kwa hiyo kama ningepata nafasi ya kumshauri, ningemwambia kwanza aanze kuwasoma ndani ya dakika 10, 15.
US Monastir ni timu ambayo kule kwa kwenye ligi yao inashika nafasi ya kwanza, pia Yanga hapa nyumbani wanashika nafasi ya kwanza. Young Africans, mashabiki wengi mmekuwa mkijinasibu kwamba kama mmemfunga Club Africain basi US Monastir mnaweza kumfunga, lakini yeye kwenye ligi kumbukeni ndo namba 1. Wewe kwenye hilo comment yako ni ipi?
Unajua kwanza kuna kitu kimoja hapa tuelewe. Sio kila anayeongoza kwao basi akawa vizuri, huenda akawa anaongoza wajinga. Umeona, kulingana na aina ya ligi yetu ya sasa hivi jinsi ilivyokomaa, kwa US Monastir hawezi kutusumbua. Umeona, yeye ni bingwa kwao, isitoshe kwanza wanacheza katika mfumo wa makundi makundi, tofauti na sisi tunavyocheza huku. Umeona, rekodi yake haitutishi, lakini tutamheshimu. Tutamheshimu kwa sababu sisi ni klabu kubwa, tunaheshimu timu zote. Tunachotaka si mpira ukae chini, tucheze mpira. Naiamini timu yangu, ushindi lazima.
Kikwazo kikubwa wataalamu wa mambo wanasema inaweza pia ikawa baridi ikachangia kwa Yanga kukosa matokeo siku ya leo. Kwenye hilo unaliamini?
Naweza nikaliamini, lakini kwa kikosi changu kutangulia mapema kule hainitii shaka, kwa sababu siku ya kwanza, siku ya pili unaweza ukaizoea hali ya hewa ukaenda nayo sawa, lakini kama tungeenda siku, yani siku leo tunaenda kesho tunaamkia mchezo, hapo ingeleta mashaka zaidi. Lakini yote kwa yote sisi tunamuomba Mungu, tunaamini na kikosi chetu.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga Lakini pia wadau wa michezo kiujumla, hata shabiki wa Simba ambaye anakutazama sasa hivi kuelekea mchezo wa usiku ya leo.
Mimi nawaambia ndugu zangu wa Yanga tuiombee timu yetu, wachezaji wetu wawe na afya nzuri, waingie wachezaji wasiwe na shida yoyote. Pia washabiki wa upande wa pili, najua ni kitu ambacho hakiwezekani kuwaambia kwamba watuombee kutokana na aina ya utani wetu, ila sisi tunaamini kwamba tutashinda hii game na hatuna mashaka, na ndio maana tumewahi mapema bandani kabla ya muda.
Sasa asante sana kwa maoni yako.
Asante.
Yes, ni shabiki wa Young Africans akijinasibu akisema mchezo wa leo kivyo vyote yeye anaona hawezi kupoteza, na sisi tuko hapa baada ya mechi tutakuletea maoni mengi sana, kutakuwa na maoni tofauti. Young Africans atashinda au hii itakuwaje? Basi pointi ya msingi ni kuendelea kuwa nasi, lakini tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, udhamini mkubwa sana na Clean Chef, Tony Touch mkata umeme, bila kusahau pia TOK General Supply Limited, na wote hao kwa msimu huu wapenda nao wana ofa kwa ajili yako, tukianzia kwa J&R Mtita Unisex Saloon. Sasa hivi saluni zake zote zina ofa kwa ajili yako. Wewe utachagua tu ni wapi ambao unahitaji kwenda na wale ambao unaowapenda kwa ajili ya kwenda kufanya huduma. Iwe Buguruni Rozana mkabala na kucheza polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika pale, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni, la hata Big Shangwe pia pale Kigamboni. Wafuate kwenye Instagram leo kupitia @officialjrmtita_unisex na Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon, inakuwa vyema sana. TOK General Supply Limited, hawa ni mabingwa kabisa wa kusambaza na kuuza vifaa vya ujenzi, lakini pia hata furniture za ndani zinapatikana. Wanapatikana pale Nyeburu, Chanika, opposite na Kilimanjaro Bar. Ukienda pale unaweza kujipatia vifaa mbalimbali vya ujenzi kama tiles, gypsum board, gypsum plaster, PVC board, mikanda ya PVC na kadhalika. Mbali na hapo kuna furniture mbalimbali ambazo unaweza kujipatia. Wafuatilie leo kupitia Instagram kama @tok_general supply limited. Bila kusahau Tony Touch mkata umeme ndo habari ya mjini. Sasa hivi unaweza kumzawadia Valentine wako mavazi ya kike, anapatikana pale Dar es Salaam mzima, mavazi makali na brand kali zinapatikana pale Tony Touch mkata umeme, na ndio maana anajiita brand kubwa hapa town. Unaweza kumfuata Instagram kama @tony_touch_mkata_umeme. Tukimalizia na hapo Clean Chef, tuwape sana big shout out kwa sababu sasa hivi ukienda dukani ukiulizia wembe basi unapata Clean Chef. Unapatikana maduka yote, na kizuri zaidi huko kwenye kifungashio chenye nyembe 5 na plus 1 ya nyongeza. Ukienda dukani leo sema Clean Chef na malizia Super Platinum kwa sababu unatengenezwa na madini super ya platinum. Hao ndio Clean Chef. Thanks kwa time yako, endelea kuwa nasi kwenye social networks zetu kwa kila update tunakuletea muda sio mrefu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.